Amen.
Amen.
This morning I want to talk about the will of God.
Asubuhi ya leo ninataka kuzungumzia mapenzi ya Mungu.
It's very important to seek the will of God.
Ni muhimu sana kutafuta mapenzi ya Mungu.
When we come to God, we have a lot of things.
Tunapokuja kwa Mungu, tuna mambo mengi sana.
We have different things
Tuna mambo tofauti tofauti ambayo tunatakiwa kupata kutoka kwa Mungu.
we need to get from God. But if we seek His will,
Lakini tukiyatafuta mapenzi ya Mungu,
we always penetrate easily.
tunapenya kwa urahisi.
The Bible has talked about a certain man.
Biblia imetuambia habari ya mtu fulani alikuwa ni mkoma, na huyu mwenye ukoma
He was a leper. And this leper, if we see here in the Bible,
tukimwangalia hapa kwenye Biblia alikuwa na jina,
he had names, but because of the surrounding,
lakini kwa sababu ya mambo yaliyomzunguka,
the circumstances, the situation he was in, nobody could recognize his name.
matatizo yaliyomzunguka, hali aliyokuwa nayo, hakuna mtu aliyetambua jina lake.
There are some people created in the image of God,
Kuna watu wameumbwa kwa sura ya Mungu, lakini hata mahali pako pamefunikwa, kitambulisho chako hata haujulikani kwa sababu ya hali.
but even your address has been covered. Your identity, you are not even known because of the situation. People recognize people
Watu wanawatambua watu
because of the circumstance,
kwa sababu ya hali iliyowazunguka,
because of what they are going through,
kwa sababu ya mambo wanayoyapitia, kwa sababu ya hali inayowazunguka.
because of the situation. This leper did not be born as a leper.
Huyu mkoma hakuzaliwa kama mwenye ukoma,
He did not like to be a leper.
hakupenda kuwa mwenye ukoma,
It was not his prayer request.
hayakuwa maombi yake kwa Mungu.
He was also in the image of God.
Aliumbwa kwa mfano wa Mungu,
And people in those days with leprosy, they couldn't be recognized.
na watu wa kipindi hicho wenye ukoma walikuwa hawatambuliki, walikuwa wamewekewa mipaka, walikuwa wanawekwa nje,
They were limited. They could put them aside. They were not embraced.
walikuwa hawakumbatiwi na kukaribishwa, hawakuruhusiwa kwenye jamii,
They were not allowed in the community. And you could not tell anybody
na ulikuwa huwezi kumwambia mtu yoyote kwamba yule ni mtu wa Uganda, yule labda ni Marekani, labda yule ni Mtanzania.
that that is a Ugandan, that is an American, that is a Tanzanian. What they could do is to recognize them because of the leprosy.
Kile kilichokuwa kinaweza kufanyika ulikuwa ni kuwatambua wale kwa sababu ya ukoma.
But thank God there was a meeting, and that meeting, Jesus was supposed to be involved.
Lakini ashukuriwe Mungu, kulikuwa na mkutano, na huo mkutano Yesu alitakiwa kuwepo kwenye huo mkutano.
And this man said, I'm going in that meeting.
Na huyo mtu akasema, ninaenda kwenye huo mkutano, haijalishi watu wanasema nini, haijalishi watu wananionaje, haijalishi hali inayonizunguka, ninataka kwenda kumtafuta, ninataka kujua,
No matter what people say, no matter what people think, no matter what the surrounding, I need to seek the will. I need to know what's my future.
je, hatima yangu
Which plan did he have for me?
ambayo imepangwa kwa ajili yangu.
The Bible says that this man who was a leper came to Jesus.
Biblia inasema kwamba huyu mtu aliyekuwa mkoma akaja kwa Yesu, na alipokuja kwa Yesu, Biblia inasema
And when he came to Jesus, the Bible says he went down on his knees, a sign of worship, a sign of magnifying him, a sign of lifting him.
akapiga magoti kwa ishara ya kuabudu, kwa ishara ya kumtukuza Mungu, kwa ishara ya kumuinua Mungu.
The Bible says, after worshiping, started to pray.
Biblia inasema baada ya kuabudu akaanza kuomba na akasema, kama unataka unaweza kunitakasa.
And he said, if you are willing, you can cleanse me. I know you are my God.
Ninajua wewe ni Mungu wangu, hata kama nina ukoma, najua wewe bado ni Mungu wangu.
Even if I have leprosy, I know you are my God. Even if people don't recognize me, I know you are my God.
Ingawa watu hawanitambui mimi, najua wewe ni Mungu wangu.
Even if things have not changed, I know you are my God.
Hata kama ni hili halijabadilika, ninajua wewe ni Mungu wangu.
Even if leprosy has been there for years, and if you are willing, let me cleanse.
Ingawa ukoma umekuwa kwangu kwa miaka, lakini kama unataka nitakase.
And the Bible says that when he was seeking God, speaking to him, Jesus was watching.
Na Biblia inasema alipokuwa akimtafuta Mungu, akisema na Mungu, Yesu alikuwa anamtazama.
Jesus was looking.
Yesu Alikuwa anamtazama.
Jesus was seeing this man.
Yesu alikuwa analiona hili jambo.
And after all that, Jesus responded.
Baada ya mambo hayo, Yesu akajibu, akamwambia mtu huyu, ninataka leo takasika, ninataka leo takasika.
And he told this man, "I am willing today and be cleansed. I am willing today and be well." I want to tell somebody this week, everyone who comes here and you are seeking the will of God, no matter what you are going through, no matter the surrounding, as long as you come in here seeking the will of God,
Ninataka kumwambia mtu wiki hii, yoyote atakayekuja na anatafuta mapenzi ya Mungu, haijalishi unachopitia, haijalishi hali inayokuzunguka, ili mradi utakuja hapa tafuta mapenzi